Kwa matofali 200 kwa ajili ya kutengenezea kile shimo la choo. Kwa tumeshusha leo hapa nyumbani kwa kina Baba Fadi. Kama unaona nyumba hapa, naona imesimama, michango nayo imesimama ya watu jamani. Hatupati kabisa michango, lakini kama unaona nyumba yetu hii hapa kabisa iko kwa uzuri. Cha kumshukuru Mungu, mafundi wangu alinijengea vizuri kabisa nyumba. Kama unaona hizi kokoto ambazo zilikuwa pale juu, lakini Baba Fadi naona alizisogeza hapa, na lengo la kusogeza ni kwa ajili tu ya kufanya urahisi yeye akiwa anaendelea na mambo yake mengine kama mambo ya kufanya ujenzi kwenye shimo la choo, kwa hiyo itakuwa rahisi. Nimefika hapa nyumbani, nimekuja kuangalia kwa sababu kuangalia ujenzi unaendelea, lakini kikubwa hapa nimkuta mdogo wangu anakula. Mdogo wangu, mbona ugali mwingi hivyo jamani unakula? Kaka, mbona ugali mwingi hivyo unakula? Ndio unaanza sasa hivi kula? Uko poa lakini? Fresh kabisa eh? Umerudi shule sasa hivi? Umerudi sasa hivi? Haya, haya, hongera. Anka! Anka! Mambo! Mambo anka! Mambo anka!
Acha kuchukuliwa.
Mama Fadi, shikamoo.
Sawa.
Vipi hali?
Salama.
Mzima? Naona unamnyesha mtoto uji. Naona umekuja kwenye eneo. Ulikuja kufanyaje?
Tunachota maji.
Ah, mnachota maji wenyewe na Tangia asubuhi kwa ajili ya shimo, si ndio?
Tangia asubuhi.
Ndio vizuri jamani kujituma kwenye mambo yenu wenyewe ili tuweze kukamilisha nyumba. Tunataka tulijengee hili shimo, tumeona mvua zinaanza, inaweza likatitia Afrika ita matatizo kwa watoto hapa mtaani, sawa eh? Ndio tukaamua tulijengee tu hili shimo, sawa?
Sawa.
Anke! Anke!
Hakutukata wewe bwana.
Umempiga kipara kweli kweli. Mtazamaji wa DTV, baba ndo kamnyoa eh? Mtazamaji wa DTV, kama unaona tunaendelea moja kwa moja kuwaonesha shimo ndo kwanza hili huku, tunaendelea na mambo mengine. Kama namuona ndani kule ni Shukuru yule. Shukuru jamani, ujenzi anauweza. Muona alivyonyoosha kwanza. Jamani, Shukuru namtangazia tenda jamani, hapa hapa. Kwa yote jamani, nataka kujengewa shimo. Yaani hili shimo likikamilika, Shukuru ndo atakuwa tenda yake ya kwanza jamani hii. Nimemuona hii ndo kazi yake ya kwanza. Alinichimbia yeye mwenyewe ile shimo. Umeona, na analijenga mwenyewe. Aliniambia mimi nitalichimba na nitalijenga, tupateni tu hela ya vifaa. Kwa hiyo tumechukua baadhi ya vifaa nusu kwa ajili ya kuanza kujengea. Kwa hiyo mtazamaji wa DTV, lengo la kuja hapa tupitisha harambee jamani 10,000 10,000 kulikamilisha hili shimo la choo ili tuweze kujengea. Mvua zinanyesha, maji yatakuwa yanaingia humu ndani, kwa maana tutakuwa tumefanya kazi ya bure. Kwa hiyo tukikamilisha hili shimo, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Kwa namuona Shukuru yule kule ndani anatengeneza shimo vizuri kabisa, imradi mambo mengine yaendelee. Shimo la choo naliona ila hapo kubwa kabisa, kashapanga matofali na kaanza mida ya mchana mchana. Umeanza saa ngapi? Saa 5? Saa 6 umeanza eh? Ila umejitahidi. Umejitahidi saa 6 umeanza. Mimi naamini hilo kesho kutwa atakuwa tayari shakamilika, si ndio? Kesho kutwa eh? Kesho kutwa anakuja kuliangalia eh? Basi sawa, hamna shida. Ambacho sasa hivi kimebakia nini na nini? Tuongeze simenti na ile vitu ulivyoniambia vya kufunikia juu, si ndio? Basi hamna shida. Ngoja tuendelee kuna nini nani hapa kwa watu. Bali tuangalie mambo mengine kama yataenda sawa. Jamani, ujenzi wa nyumba yetu kama unaona huwa hapa. Nyumba yetu hii hapa imekaa kabisa kwa kutulia, mazingira yetu yamekaa kwa kutulia. Kilichobakia jamani kuimalizia tu hii nyumba. Kwa hiyo tumeona sasa hivi tuendelee kujenga ile shimo la choo, kwa sababu kama watu ambao wako Dar es Salaam kuna vimvua mvua hivi, afu mvua ndo wakati wake unaanza. Kwa hiyo tukiacha ile shimo, cha kwanza litatitia, alafu huu ni mkondo wa maji. Mkondo wa maji eh? Ni mkondo wa maji. Kwa hiyo ina maana ni mkondo wa maji. Kwa hiyo maji yakitoka yote yanashuka hapo. Kwa hiyo ina maana maji yote yatajaa kwanza hapa ndo ataanza kutoka. Siku tukitaka kulitumia tutaanza kupunguza maji humo ndani. Tutapunguzaje wakati maji yatakuwa ni machafu? Kwa hiyo tutapata juhudi tena ya kutoa maji kwenye hilo shimo. Kwa hiyo tumeona sasa hivi ni bora tuanze kupata pesa hizi tuanze kulijengea hilo shimo la choo, imradi tu tuendelee na mambo mengine. Kama unaona ndoo pale inashushwa chini Kwa ajili tu ya kwenda kuchanganya simenti kule. Kwa hiyo ndio inashushwa kama kisimani. Na Baba Fadi anachotea maji mbali eh? Chini bondeni kabisa eh? Kule. Ah, sawa. Ah, Mungu wangu. Yaani Mungu aendelee kutubariki. Atupe nguvu tuendelee kusaidia hawa watu. Tuendelee kuimaliza hii nyumba jamani. Tupate kuwekeza tu kule juu, tukiweka bati jamani, kule juu tukifunga hapa hapa, tukiweka mlango mmoja hapa, mlango mmoja kule mbele, alafu tukifunika juu, alafu au tufunike tu juu, alafu huku tufunge hata mabati, tuweke hata mabati, watu wakae jamani, watoke pale wakae. Kodi yenyewe pale ni nani moja tu. Umeona Baba Fadi huyo na madumu ametoka zake mbali kule chini kabisa. Mzee wangu, bado una nguvu.
Yeah.
Bado una nguvu baba. Bado una nguvu kweli kweli. Kwa hiyo ulikuwa unachotea maji na mke wako?
Tulikuwa tunachota wote.
Ah, ulikuwa unachota wote. Basi sawa, hamna shida.
Chota chota wewe.
Sasa hapa mngepata hata pipa. Pipa hamna?
Mapipa hamna.
Hamna eh? Kwa hiyo mnachota kwa madumu eh?
Tumehangaika wewe.
Mmehangaika pipa eh?
Tumeambia mapipa yenyewe yameazimishwa mengine. Kasema basi tutabeba hata kwenye madumu.
Ah, mtabeba hata kwenye madumu. Basi sawa, hamna shida.
Sasa tunabeba huko kwenye madumu.
Kikubwa si mambo yaende tu, kazi iende au vipi?
Sawa sawa.
Hata ukiweka kwenye madumu kazi si inaenda. Hicho ndo kikubwa. Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine sawa.
Maisha yanasonga. Umeona sasa tumeanza kujenga na ni shimo kwa sababu ya mvua zile. Mvua nazo zitakuja hapa. Kwa na hii sehemu uliambia ni ya mkondo wa maji. Kwa nikaona bora tuanze kutengeneza hii mapema imradi baadaye tusije tukateseka. Maana tutateseka baadaye kuyatoa maji ndani. Na hatujui tukiyatoa maji ndani itakuwa labda imetitia, kazi kubwa sana kutitia pia.
Kazi kubwa.
Umeona? Tukaona bora tuanze kulijengea mapema mradi mambo mengine yote yakae sawa, si ndio? Basi hamna shida. Haya, wewe endelea kuchota maji, mimi nikuja tu kuwasalimia, sawa? Haya.
Vipande
Vipande vya nini vya tofali?
vya tofali.
Unakata mwenyewe?
Nakata mwenyewe.
Ah.
Unaona vipo hapa.
Nimeona mchanga umeusogeza hapa, umeusogeza ndani, kokoto zile umezisogeza.
Mchanga tumesogeza ndani, kokoto tumesogeza hapa zote.
We mwenyewe?
Mimi mwenyewe hakuna na mama watoto wangu hapa.
Ah, we na mke wako mlikuwa mnasaidiana?
Nimesaidia.
Kokoto nyingi zile umezibeba wewe mwenyewe?
Zote. Nimeleta.
Haya, mpe tofali.
Vipande sita.
Sasa tofali anakupaje? Anakurushia? Anarusha hapo eh?
Kwa hivi naona
Basi hebu sogea hivi ili umuone kabisa, usije ukampiga bure.
si kama utamalizia.
Ah. Haya, sawa. Ndugu zangu wana DTV, naomba jamani tuchangie 10,000 10,000 kwa ajili tu tuweze kukamilisha hili shimo. Sasa hivi tumenunua matofali 2,000 hapo, ni sasa na 200,000, tukanunua na mifuko ya simenti 5, lakini yote hiyo ni pesa ambayo nilichangiwa kwa ajili ya kuwapangia pale. Kwa maana nimewalipia tu mwezi mmoja mradi nitengeneze hili shimo, kwa sababu hili shimo liko kwenye mkondo wa maji. Kwa maana na mvua hizi zinaanza hivi karibuni, na maana hili shimo lote litajaa maji. Alafu tunaogopa liko wazi, tunaogopa pia lawama kwa watoto, maana tushakuta matofali mengi, watu washatupigia kelele sana, watu wanaongea, kwa inabidi tu tulitengeneze hili shimo. Kwa hiyo mtazamaji wa DTV, naomba tuwezeshe kwenye 1000, 2000, 3000, mwenye 10,000 tuweze tu kulikamilisha hili shimo la choo ili mradi liweze kukamilika, tulifunike, tuondoe kesi nyingine. Asanteni sana, Mungu awabariki ambao wote ambao mpo na mimi kuanzia mwanzo wa hii familia mpaka tumefikia hapa. Mungu awazidishie zaidi pale ambapo mnapotoa. Endeleeni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time. Kazi kazi Baba Fadi.
Kazi kazi baba kazi.
Anaupiga mwingi, hana shida. Anaupiga mwingi Baba Fadi, hana shida.